Want to take this opportunity to give him glory, Almighty God, because of his grace that is working so mighty things, great and mighty things in our life this morning. Amen. We are not here in vain. We are here because God has an assignment for each and every one of us. Amen. And you're not going to come out of this place the same way you came in. But the Lord is going to manifest his glory upon your life in Jesus' mighty name. That which could not work before is going to work now in Jesus' mighty name. Praise Jesus. And I believe that our lives will never remain the same. As we have gathered in this place, I believe that God is going to manifest his glory in our lives in Jesus' mighty name. Amen. In a short while, we will be sharing about, there is a lesson I began on Thursday about the story of Ananias and Sapphira. Mkalimani ameamua kuandika notes, it's okay. Amen. Na kuna mambo kadhaa tuliweza kuangalia. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So we are going down to the book of Acts chapter number 5,
Kwa hivyo tunaelekea katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5,
because that is where our lesson is coming from.
kwa sababu pale ndipo mafundisho yetu yanatoka.
And we are going to learn something from these two people.
Na tunaenda kujifunza kitu kutoka watu hawa wawili.
From verse number 1,
Kuanzia mstari wa kwanza,
the Bible says, "But a certain man named Ananias,
Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania
with Sapphira his wife, they sold a possession,
pamoja na Safira mkewe aliuza mali,
and they kept back the price of the price. And his wife also being privy to it,
akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya,
and brought a certain part of it and laid it at the apostles' feet.
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
But Peter said,
Petro akasema, Anania,
Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit
kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumkwambia
and to keep back part of the price of the land?
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
While it remained, was it not yours?
Kilikuwa kwako,
And after it was sold, was it not in your own
na baada ya kuuzwa haikuwa mali yako, Na haikuwa kwenye uweza wako?
power? Why have you conceived this thing in your heart?
Kwa nini umeficha siri hii moyoni mwako?
You have not lied unto men, but unto God."
Haujawadanganya watu, lakini umemdanganya Mungu.
And Ananias, hearing these words, he fell down and gave up the ghost.
Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa.
And great fear came on all them who heard these things.
Na hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
And the young men arose,
Na vijana wakainuka, wakaondoka,
wound him up, and carried him out and buried him.
wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
And it was about the space of the 3 hours
Hata muda wa saa 3 baadaye,
after his wife, 3 hours after,
masaa 3 baadaye,
when his wife, not knowing what was done, came in.
mkewe asijue ni nini kimetukia akaingia.
And Peter answered unto her,
Na Petero akamjibu, niambie
"Tell me whether you sold the land for this so much."
mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
And she said, "Yes, for so much."
Na akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Then Peter said unto her, "How is it that you have agreed together to tempt the Holy Spirit of God?
Na Petero akamwambia, Imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Behold, the feet of them which have buried your husbands
Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo bado mlangoni, nao watakuchukua nje.
are at the door, and shall carry you out." Then fell she down straightway at his feet and yielded up the ghost.
Mara akaanguka miguuni pake akafa.
And the young men came in and found her dead, and carrying her forth, buried her by her husband.
Wale vijana wakaingia, wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe.
And great fear came upon all the church, and upon as many as heard these things.
Na hofu nyingi ikawapata kanisa lote na wote walioyasikia haya.
Father, in the name of Jesus, we appreciate you, O God, for we have read your word.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru wewe Mungu kwa sababu tumesoma neno lako.
We pray that Holy Spirit of God, you are giving us the right interpretation
Tunaomba Roho Mtakatifu wa Mungu unatupa tafsiri nzuri,
so that we can be able to bring out the truth to your people.
ndiposa tukaweza kuleta ukweli katika watu wako.
Use us as vessels in your hands, O God.
Tutumie kama vyombo katika mikono yako e Bwana.
We continue to humble ourselves that you be exalted in us.
Tunaendelea kunyenyekea Bwana, ndipo wewe ukaweze kuinuliwa ndani mwetu.
In Jesus' mighty name we pray and believe.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
The place we have just read,
Mahali ambapo tumesoma
it is a common story.
ni hadithi ambayo inajulikana
And most of us, we have heard about it.
na wengine wetu tumeisikia
And we have judged Ananias and also Sapphira.
na tumeweza kumhukumu Anania na pia Safira.
We have spoken the way we think or we understood the story.
Tumezungumza jinsi ambavyo tunafikiria ama kuelewa ile historia,
But today I want us to draw out of the story a lesson for us.
lakini nataka tukaweze kuchukua fundisho kutoka ndani ya hadithi hii leo.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishe lipewe sifa.
The early church was a giving church.
Kanisa la mapema ili lilikuwa ni kanisa la kutoa.
The Bible says many people sold whatever they had just to support the work of God.
Biblia inasema watu wengi waliweza kuuza vitu walivyokuwa navyo kuweza kuunganika na kazi ya Mungu.
Their main purpose of selling their possession was to support the work of God, was to make sure that the gospel is preached without any difficulties.
Kazi yao, makusudi yao kuu ya kuuza mali yao ilikuwa ni kuunganika na kazi ya Mungu. Ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba injili inahubiriwa bila magumu yoyote.
And so was the first church, which Peter was the head of that church.
Na hivyo ndivyo kanisa ya kwanza ilivyokuwa, ambayo Petero alikuwa kiongozi wa kanisa lile.
And so the people came together to worship, and they gave out things that they had so that the gospel can be preached all over.
Na hivyo watu walikuja pamoja na waliweza kupeana vitu walivyokuwa navyo, ndiposa injili ikaweze kuhubiriwa kote.
In the same church, there was a couple who felt that we ought also to support this work.
Na kanisa lile lile kulikuwa na wanandoa ambao walihisi ya kwamba pia na sisi inafaa tusaidie kazi hii, lakini kwa hali halisi akilini mwao
But in the real sense, behind their mind, they had this mind of competition.
walikuwa na akili hii ya kushindana.
They wanted recognition.
Walitaka watambuliwe,
They wanted people to know we are here.
walitaka watu wajue sisi tuko hapa, sisi ndio wazuri,
We are the best. We are the ones that are able to give the best.
sisi ndio wale ambao tunaweza kupeana zaidi.
They were a rich couple.
Ndio walikuwa matajiri, walikuwa na kila kitu,
They had everything. But now it came to happen
lakini sasa ikaja kutimia,
when they saw that the church had given,
wakaona ya kwamba kanisa lilikuwa limetoa.
they decided we are also going to do something.
Waliamua pia tunaenda kufanya jambo.
They decided to sell their possession.
Waliamua kuuza mali yao.
But do you know one thing?
Lakini unajua kitu kimoja,
God is always involved in our conversation.
Mungu anahusika kila wakati na mazungumzo yetu.
The two people, they sat down.
Watu hawa wawili waliweza kuketi, na wakati waliketi,
And when they sat down, while they were conversing, the Holy Spirit was also there.
wakati walikuwa wanazungumza, Roho Mtakatifu pia alikuwa pale.
They were speaking, and they told one another, we are going to sell that field so that that money, we are going to take it to the church to support the work of God.
Walikuwa wanazungumza na wakaambiana, tunaenda kuuza uwanja ule, ndiposa pesa hizo tutaenda kupeana kanisani kuweza kuunganika na kusaidia kazi ya Mungu.
But the moment they sold the field,
Lakini wakati waliuza ule uwanja,
the money became so good
zile fedha zilikuwa nzuri sana,
until they felt they cannot give it out, the whole amount.
mpaka wakahisi hawatapeana pesa zile zote.
So they decided to hid some of the amount so that they can keep the...
Kwa hivyo waliamua kuficha pesa fulani, ikaja ndani na ikaanza kuwahubiria, hii ni zaidi, hamwezi peana pesa hizi zote kanisani, tafadhali ficha pesa kiasi, Ficha pesa kiasi,
And started preaching to them. This is too much. You cannot take the whole amount to the church. Please, can you hide some of this money? Hide some of it. Don't take the whole amount to the church.
msipeane pesa zote kanisani.
But their intention was to support the work of God with the whole amount of the money.
Lakini makusudi yao ilikuwa ni kusaidia kazi ya Mungu na pesa zote za walizopata.
But when they sold the piece of the land, Satan came in.
Lakini walipouza ule uwanja, shetani aliingia ndani.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Satan came in.
Shetani aliingia ndani na akaanza kuwahubiria, akawaambia, hamwezi kupeana pesa hizi zote, hamwezi peana pesa hizi, pesa hizi ni nyingi sana nyinyi kupeana.
He started preaching to them. He told them, you cannot give all this amount. You can't give this money. This is too much for you to give. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you, my brothers and sisters, in the issue of giving,
Wacha nikwambie ndugu zangu na dada zangu, katika masuala ya kutoa
don't look at the status of the church,
usiangalie hali ya kanisa,
but look at the provision of God.
lakini angalia mpeo wa Mungu.
Praise God.
Amen.
How is God providing for you?
Mungu anatoa huduma vipi kwako?
God can send you into a given church where the offering of the church cannot be even 200 shillings.
Usiingie tu kanisani pote, mahali ambapo matoleo ya kanisa haiwezi kuwa hata shilingi 200, lakini Mungu amekubariki.
But God has blessed you enough. Do not rate yourself according to the standard of the church.
Usijiweke kwa kiwango ya kile kanisa.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishe lipewe sifa.
You know, that is where we fail.
Hiyo ndio sababu tunashindwa, kwa sababu wengine wetu tunaenda kanisani na tunaangalia kiwango ya matoleo ya kanisa na tunaishi, nikitoa hiki kingi
Because some of us, we go to a church and we rate the giving of the church. And we feel, if I give this much, I will overtake everyone.
nitaweza kushinda kila mtu.
But that is not what God is looking for.
Lakini sio Mungu anachoangalia.
Listen to me.
Nisikilize.
God has given you.
Mungu amekupatia.
The Bible says, to whoever much has been given,
Biblia inasema kwa yeyote amepewa kingi, kingi pia kinahitajika.
much is also required. Don't compare yourself with anyone anytime you go to a church.
Usijilinganishe na mtu yeyote wakati wote unaenda kanisani.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The much you can be able to give is according to the way God has made provision available for you.
Kwa wingi ambao unaweza toa ni kulingana na jinsi ambavyo Mungu ameweza kukuhudumia.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishe lipewe sifa.
Don't look at the standard of the church and feel like, okay, if I give this one, mimi nitakuwa nimeshinda watu wote.
Usiangalie kiwango cha kanisa na ukahisi nikipeana hiki.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
God may have blessed you so much.
Mungu anaweza kuwa amekubariki sana.
Give the according to the way God has blessed you.
Peana na kulingana jinsi ambavyo Mungu amekubariki.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Give as the way God has provided for you.
Peana kulingana na jinsi Mungu amekuhudumia.
Because God can never require from you that which he has not given you.
Kwa sababu Mungu hawezi kuhitaji kutoka kwako kile ambacho hajakupatia.
If he requires from you 100,000, he has given you.
Kama anataka kutoka kwako 100,000, amekupatia.
If he requires from you 1 million, he has given it to you.
Kama anataka kutoka kwako 1,000,000, amekupatia.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
So he cannot require from you that which he has not given you.
Kwa hivyo hawezi hitaji kutoka kwako kile ambacho hajakupatia.
So the problem with this church, Mr.
Kwa hivyo shida na kanisa hii, Anania na Safira
Ananias and Sapphira, they started to struggle. They were struggling in their heart.
walikuwa wanang'ang'ana mioyoni mwao.
How can we give this much?
Ni vipi tunaweza toa hiki kingi?
Looking at the status of that church and the amount that we have, we cannot give it.
Wakiangalia hali ya ile kanisa na pesa ambazo walikuwa nazo, hatuwezi peana vyote pesa hizi.
Hatupeani yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukipeana, tumeuza shamba milioni 2.
2 milioni.
Na tulikuwa tumesema tukiuza hiyo shamba tutapeana kwa kanisa.
Tutapeana.
Praise God.
Amen.
Alafu unaangalia, unasema pesa mingi hiyo church nimewahi collect ni 100,000. Sasa unaenda unapiga hesabu. Unasema nilikuwa nimesema nitatoa milioni 2, but I'm not going to give the same amount.
2 milioni. Lakini sitatoa hiyo 2 milioni.
I'll only give out 500,000.
Nitatoa tu 500,000.
Because I think that one hata wataona nimejaribu sana. Because nobody in that church has ever given that much.
Kwa sababu hakuna mtu kwenye kanisa hilo amewahi hicho kingi.
Remember, God is always involved in your conversation and in your plans.
Kumbuka, Mungu anahusika kila wakati katika mazungumzo yako na katika mipango yako.
For God to make a provision for you to be able to sell that piece of the land, he knew that money is needed in the house of God.
Kwa Mungu kutoa huduma, kwa wewe kuweza kuuza huo uwanja, alijua hizo pesa zinahitajika katika nyumba ya Mungu.
And therefore he was there.
Hivyo basi alikuwa pale,
He brought a client from somewhere where we don't know.
alileta mtu kutoka mahali ambapo hatujui.
Praise God.
Bwana wangu asifiwe.
So that you can be able to get that money and go and support the work of God.
Ndiposa ukaweza kupata pesa hizo na ukaenda kusaidia kazi ya Mungu.
But the devil will always come in.
Lakini shetani ataingia kila wakati na atajaribu kutuhubiria, atajaribu kukuhubiria, tafadhali usitoe hiki kingi, ni kingi zaidi, ni kingi zaidi, usitoe.
He will always try to preach to us. He will always try to preach to you. Please don't give this much. It is too much. It is too much. Don't give it. Hallelujah.
Haleluya.
Now, let's go back to the place we are reading.
Sasa
The Bible says that the way the two, the same way they sat down in the first place,
turejee mahali ambapo tulikuwa tunasoma. Biblia inasema ya kwamba jinsi ambavyo waliketi mara ya kwanza
and they agreed to sell that piece of land.
na wakakubaliana kuuza uwanja ule,
And when they saw that the money was good,
na walipoona pesa ni nzuri waliamua hapana, Wakaketi tena na wakajadiliana na wakashiriki na wakaamua,
they decided, no, They sat down again and discussed and shared. And they decided, we are not going again to give this money.
hatutaenda tena kupeana pesa hizi.
They knew nobody was seeing them.
Walijua hakuna mtu anawaangalia.
There was nobody around that where they were.
Hakukuwa na mtu mahali ambapo alikuwa.
So they knew nobody will know how much they have sold the field.
Kwa hivyo alijua hakuna mtu atajua ni shilingi ngapi wameuza uwanja ule.
And so Ananias took the money that was the portion of the money they had sold the field, went to the church.
Na hivyo Anania akachukua zile pesa, pesa ambazo ilikuwa sehemu ya ule uwanja walikuwa wameuza, wakaenda kanisani.
He decided to go and give that money.
Akaamua kwenda kutoa zile pesa.
When the man of God was standing on the altar, full of the Spirit of God, and the Spirit revealed to him, there is a man coming in, a man full of deception, a man who is so much cunning
Wakati mtumishi wa Mungu alikuwa amesimama madhabahuni, amejawa na Roho Mtakatifu wa Mungu, na Roho akamfunulia kuna mwanamume anakuja ambaye amejaa uongo, ambaye amejaa udanganyifu,
is coming in.
anakuja ndani.
He has sold the piece of the land, but he has not brought the whole amount of the money.
Ameuza sehemu ya uwanja, lakini hajaleta zile fedha zote.
The moment Ananias stepped in the church,
Wakati Anania aliingia kanisani,
Peter addressed him.
Petero akaweza kumzungumzia, akamwambia Anania,
Ananias, is that amount you are carrying the whole amount?
je, hiyo fedha ambayo umebeba ndizo fedha zote?
He said, yes, sir.
Akasema ndiyo Bwana.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
Ingelikuwa ni mimi, kwa sababu ndo nimeingia kanisani na sijaambia mtu siri hii na nimeulizwa, nitasema ukweli tu.
Ukweli. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitasema tu ukweli kwa sababu sijaambia mtu. How comes huyu jamaa nakanyaga tu mguu na anaanza kuniuliza?
Hizo ni pesa zote.
Na sijaonesha mtu hata amount ya pesa nimekuja nayo. Lakini still
Lakini bado
he was able to lie.
aliweza kudanganya.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
You know, sometimes I look at the people in the church.
Unajua wakati mwingine naangalia watu kanisani,
You can feel that this man is lying to you
unaweza hisi ya kwamba mwanaume huyu ananidanganya ama mwanadada huyu anadanganya,
or this lady is lying to you, but he continues to lie.
na anaendelea kudanganya.
Unamuuliza, we unasema ukweli? Yes, nasema ukweli pastor. Nasema ukweli kabisa. And you know very well that is a big lie.
Na unajua ni uongo mkubwa wa ajabu.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Acha niwaambie, uongo ni uongo tu. Hakuna uongo ya kujitetea.
Na haitawahi kuwa ukweli.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Where were you?
Wewe ulikuwa wapi?
Pastor, nilikuwa na safari. And nilikuwa na issue, nilienda kuta. Mtu wa Mungu, don't lie.
Usidanganye mtu wa Mungu.
Sema tu nilikuwa nimechoka and I decided to rest at home to give myself peace.
Nikalala. Nikaweza kupumzika nipate amani.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Wacha kuja kusema nilikuwa na safari na ulishinda kwa nyumba. Nilikuwa mgonjwa, pastor. I was not feeling well.
Sikuwa nahisi vizuri.
Do you know after lying, when you go back to your home, you will become sick.
Unajua baada ya kudanganya, ukirejea nyumbani utapata hayo magonjwa.
And then you will call back, Pastor, immediately I left the church,
Alafu unapiga tena, mtumishi, wakati nilitoka kanisani
I began feeling bad.
nilianza kuhisi vibaya.
You called sickness by yourself
Uliitisha magonjwa wewe mwenyewe wakati ulikuwa unadanganya.
when you are lying. That time when you are lying, you are calling for sickness to come your way.
Wakati ulipokuwa unadanganya, ulikuwa unaitisha magonjwa yaje katika njia yako.
Don't lie.
Usidanganye.
Oh, mtoto alikuwa mgonjwa. Stop lying. When you go out, you finished lying, your son begins to be sick.
Wakati umemaliza kudanganya, mwana wako anaanza kuwa mgonjwa.
And you said he was sick.
Na ulisema alikuwa mgonjwa.
Praise God.
Bwana Mungu asifiwe.
Unajua watu wengi tumebeba magonjwa yenye haikukuwa kwa watoto tukawekea. Tumebeba vitu havikukuwepo tukavileta sisi wenyewe. Na tunatarajia kwamba all shall be well with us.
Ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa na sisi.
Praise God.
Bwana Mungu asifiwe.
Remember, Peter said to Ananias, you are not lying to any man.
Kumbuka, Petero alimwambia Anania, haumdanganyi mtu yeyote, unadanganya Roho Mtakatifu.
You are lying to the Holy Spirit. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And there is always consequences.
Na
Anytime we lie against the Holy Spirit,
kuna matokeo kila wakati tunapodanganya Roho Mtakatifu.
things will begin happening negatively in our life.
Vitu vitaanza kufanyika vibaya katika maisha yetu.
I shared the story of Elisha and Gehazi.
Nilishiriki historia ya
Elisha and Gehazi.
Elisha na Gehazi.
Elisha told Naaman, Go away.
Elisha alimwambia Hamani, nenda.
I don't want your things. I don't want your gifts. I don't want anything from you.
Sitaki vitu vyako, sitaki chochote kutoka kwako, sitaki zawadi zako.
Mr. Gehazi was looking at and staring at Elisha.
Bwana Gehazi
And he was wondering, what kind of man is this?
akamwona Elisha akashangaa, huyu ni mtu anani?
How can you resist? How can you refuse all these gifts and just let them to go?
Ni vipi unaweza kukataa vitu hivi vyote na unaacha tu viende, na unajua tunavihitaji?
And you know we need them. And he went, left the presence of Elisha, decided to go through a shortcut
Na akaenda akatoka mahali pa uweponi mwa Elisha na akaamua kupita njia ya mkato,
so that he can wait for Haman on the other end.
ndiposa akamsubiri Hamani kule mbele.
When Haman met him,
Wakati Hamani alikutana na yeye,
Mr. Gehazi said,
Bwana Gehazi akasema,
my master has sent me
mkuu wangu amenituma
that you give me a portion of the gifts,
ya kwamba ukanipe sehemu ya zawadi hizi,
because immediately you left,
kwa sababu pale pale tu ulipotoka
we received visitors and we have nothing to put before them.
tulipokea wageni na hatuna chochote cha kuwapa.
So please, can you give me a portion of the gifts?
Hivyo basi unaweza kunipa sehemu ya zawadi hizi.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And he carried the gifts, came back with them, hid them in the house, and he came to meet Elisha.
Na akabeba zile zawadi, akarejea na zile zawadi, akaficha katika nyumba, na akakuja kukutana Elisha.
The moment he met Elisha, Elisha asked him, Gehazi, where have you been?
Wakati alikutana Elisha, Elisha akamuuliza, Gehazi, umekuwa wapi?
I've been just around.
Nimekuwa tu ni humuhumu, nimekuwa tu kwa nyumba.
I was just in the house. And Elisha asked him, young man, when you went down, did my spirit not go together with you?
Na Elisha akamuuliza, kijana, wakati uliteremka kule chini, je, roho wangu hakuenda pamoja na wewe?
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When you followed Haman, did my spirit not go together with you?
Wakati ulimfuata Hamani, je, roho wangu hakuenda pamoja na wewe?
Sometimes we take the things of God for granted.
Wakati mwingine tunachukulia vitu vya Mungu kwa mzaha
And we feel that whatever we are doing, God cannot be able to see, neither can understand.
na tunaishi kana kwamba chochote tunachofanya Mungu hawezi ona ama hawezi fahamu.
But let me tell you one thing.
Lakini wacha nikwambie kitu kimoja.
There is nothing you can hide from God.
Hakuna chochote unaweza ficha kutoka kwa Mungu.
Because the eyes of God, the Bible says, they are moving to and fro upon the face of the earth, seeking for a righteous person.
Kwa sababu macho ya Mungu yanatembea kote kote ulimwenguni akitafuta mtu mwenye haki.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The eyes of God are roaming all over the earth,
Macho ya Mungu yanatembea kote duniani
trying to single out a man who will stand out righteously.
ya kujaribu kumtafuta mtu ambaye atasimama mwenye haki.
So Gehazi, when he received the gift from Haman,
Kwa hivyo Gehazi, wakati alipokea zile zawadi kutoka kwa Hamani, Elisha akamwambia Gehazi, haujui ni nini umefanya.
Elisha told him, Mr. Gehazi, you don't know what you've done. You don't know what you've done.
Haujui ni nini umefanya.
From today, the leprosy that was upon Haman will be upon your family now and forever.
Kuanzia leo, ukoma ambao ulikuwa juu ya Hamani utakuwa juu ya familia yako kuanzia sasa na hata milele.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
There are things we do and we think that God will not see them.
Kuna vitu tunafanya tunaona kana kwamba Mungu hawezi ona.
There are things we do and feel that God will not perceive them.
Kuna vitu tunafanya na tunaona kana kwamba Mungu hawezi kuyatambua.
Praise God.
Bwana Mungu asifiwe.
But the eyes of God are seeing even in the darkest places where we are.
Lakini macho ya Mungu yanaona hata mahali pa giza zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mr. Gehazi brought a curse
Bwana Gehazi alileta laana
into the whole family just because of his own lust.
katika familia nzima kwa sababu ya tamaa zake mwenyewe.
Lust for money.
Tamaa ya pesa, tamaa ya vitu
Lust for things made him to lose the divine health they were enjoying as a family.
ilimfanya kupoteza afya ya kiungu ambao walikuwa wanafurahia kama familia, na sasa wamekuwa wakoma.
And now they became lepers. Now the family from the first generation, second generation, third generation, fourth generation, they become lepers.
Na sasa familia kutoka kwa kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha tatu, cha nne walianza kuwa wakoma.
There are things we do, but they affect our generation.
Kuna vitu tunafanya lakini yanaathiri kizazi chetu.
We may see them as a simple thing, but they carry a lot of consequences.
Tunaweza ona ni vitu vidogo, lakini inabeba matukio makubwa.
They will hurt our lives.
Zitasumbua maisha yetu, zitaumiza watoto wetu, na zitaumiza vizazi vyetu.
They will hurt our children's life, and they will hurt our generation. Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
We have to be considerate.
Lazima tukue watu wa kutizama
Every time we want to do anything, remember there is consequences.
kila wakati tunapotaka kufanya jambo. Kumbuka kuna matokeo.
Mr. Ananias did not expect to to provoke death in his life.
Bwana Anania Hakutarajia kuita kifo katika maisha yake.
But the moment he stepped into the church, the Spirit of God revealed what he had done.
Lakini wakati aliingia kanisani, Roho wa Mungu akafunua kile ambacho alikuwa amefanya.
And then that moment, death became an option.
Na wakati ule kifo kikakuwa ni sehemu yake.
There are many things which are dying in our lives.
Kuna vitu vingi vinakufa maishani mwetu.
Prosperity is dying in our lives.
Kufanikiwa kunakufa maishani mwetu.
Divine health is going out of our lives.
Afya ya kiungu inaondoka maishani mwetu.
Why?
Kwa nini?
Because there are things which ought to be given to God, but we have carried them.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunafaa kupea Mungu, lakini tumevibeba.
We have hidden them in our rooms. We have hidden them in our lives.
Tumevificha nyumbani kwetu. Tumevificha maishani mwetu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Either it can be your service to God.
Pengine inaweza kuwa ni huduma yako kwa Mungu.
God is waiting for you to serve him diligently.
Mungu anakusubiri ukamtumikie kwa bidii.
But because of certain things and your own issues, you decided to keep yourself away from the ways of God.
Lakini kwa sababu ya masuala na vitu fulani unaamua kujiondoa kutoka katika njia za Mungu.
You have withdrawn your service from the taken it.
Umejitoa na huduma wako, umeweza kukiondoa, umejifanya yako.
You have made it yours. That is the spirit that was behind Ananias and Sapphira.
Hiyo ni roho ambayo ilikuwa inamfuata Anania na Safira.
They were given the ability to sell that piece of the land, to get the money and support the work of God.
Walipewa uwezo wa kuuza ule uwanja, wakapata zile pesa na kuweza kusaidia kazi ya Mungu.
But when they received the money, what happened?
Lakini wakati walipokea pesa, ni nini kilifanyika?
They did not give it to the church.
Hawakupeana kanisani, waliamua kuficha kwa sababu ya mafaida yao wenyewe.
They decided to hide it for their own benefit. And God looked at them and he said, I am the one who made the provision available.
Na Mungu akawaangalia na akasema, ni mimi ndio nimetoa huduma,
I made it available for you.
nilifanya ikapatikane kwa ajili yenu.
Now listen to me.
Sasa nisikilize, kwa sababu umeficha, kwa sababu umechukua kile ambacho ni changu, hii ndio sababu sasa unaenda chini.
Because you have hidden it, because you have taken what belongs to me, that is the reason now you are going down. The moment Ananias was told the truth, the Bible says he fell down and he died.
Wakati Anania aliambiwa ukweli, Biblia inasema alianguka chini na akafa.
3 hours later,
Masaa matatu baadaye mke wake anaingia ndani.
the wife comes in. Naamini ya kwamba huyu mama alikuwa amevaa high heels, kale ka pumps kakelele. Maana anajua mzee ametangulia, eh? Na amepeana pale kitu, sasa lazima ni kitu kubwa inaweza kuwa recognized.
Wametambuliwa.
So anatoka huko unasikia kak, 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 kak. Akikuja pole pole.
Pole pole.
Tena saa hiyo anataka atambuliwe ndiye anafika.
Amen.
Because he came in 3 hours later.
Kwa sababu alikuja masaa matatu baadaye.
Mtu wa Mungu, kama ibada inaanza saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, wakati ibada sisi tunamaliza, ndio sasa mke wa Anania anaingia sasa anagonga twa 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 twa.
Saa 7. Anadunda.
Anataka wajue amefanya nini, amefika.
Amefika.
Wale ambao wamepeana pesa mingi, ndio anatokea ka, ka, ka.
Mingi.
Unajuanga vile wanatembeanga. Unajaribu hiyo, mimi siwezi. Amen. Lakini unaonanga wakienda ni kama kuna certain movement wako nazo. Bwana Yesu asifiwe. And so they came, she's coming in.
Na anakuja anaingia.
Now probably she's putting on a high heel.
Na pengine amevalia vile viatu vya juu.
And she's walking.
Na anatembea.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Mrs. Boss is around.
Bwana mkubwa anafika. Bi mkubwa.
I have arrived.
Nimefika.
Let them know I'm here.
Wacha wajue niko hapa.
I'm the wife of that man.
Mimi ndio mke wa mwanamume huyo.
Without understanding, the man she's bragging about is no longer alive.
Bila kufahamu ya kwamba yule mwanamume anayejivunia hayupo, haishi tena.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Na leo acha niwatie moyo watu wa Mungu. Wale tuko tumeoana. Mama, usibaki nyuma unakaa 3 hours. 3 hours unafanya nini?
Masaa matatu unafanya nini?
Ambatana na mmeo mkienda kanisani. Kikiharibika unamtetea. Unamwambia, hey, hey, Peter ngoja. It is a lie.
Ni uongo.
Hatukufanya hivyo.
Yeah. Tulibakisha huko nyumbani zingine.
But she was nowhere. She would have understood when Peter was serious.
Hakukuwepo. Hakufahamu wakati Petero alikuwa anamaanisha.
And she would have saved the husband from the death.
Na angekuwa ameokoa mzee wake kutoka kwa kifo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But because she was nowhere,
Lakini kwa sababu hakuwepo,
nobody was there to defend Peter.
hakukuwa na mtu yeyote wa kumtetea Petero.
To defend Ananias.
Anania. Hakukuwa na mtu yeyote wa kutetea Anania.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So Mr. Ananias died.
Kwa hivyo Bwana Anania alikufa.
Amen.
Amen.
We have killed our husbands. We have killed our wives.
Tumewaua waume zetu, tumewaua wake zetu.
Because we let them to go alone.
Kwa sababu tunawaacha waende peke yao.
You Just go, I'm coming.
We tangulia, mimi nakuja.
And then you remain, you finish 2 hours before you come.
Alafu unabaki unamaliza masaa 2 kabla uje.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's walk together.
Wacha tutembee pamoja.
We are couples, let's walk together.
Sisi ni wanandoa, tutembee pamoja.
Amen.
Amen.
If it is about preparation, wake up early and begin to prepare yourself early
Kama ni kujiandaa, amka mapema na uanze kujiandaa mapema mkaweze kwenda kanisani pamoja.
to go to the church together. Amen.
Amen.
If there is something that is being spoken,
Kama kuna kitu ambacho kinazungumzwa,
you will be able to receive as a couple.
mtaweza kupokea kama wanandoa.
If there is a problem, you will be able to solve.
Kama kuna shida, mtaweza kusuluhisha.
Amen.
Amen.
Naomba ukweli. Wakati Peter anaambia Anania, we, hii ndio shamba yote, hii ndio pesa yote ya shamba. Mke angesikia na ajue, he, huyu jamaa hajaambi. Na kama anauliza iko shida, angechuna mzee amwambie, sema tu kweli, sema tu kweli.
Hajaambiwa. Iko problem. Kweli.
Na huenda huyu jamaa angekufa. Lakini kwa sababu kalitaka kakuja sasa ile church imenyamaza, preaching ziko on, watu wametulia, kanakuja kwe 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 kwe. Anakuja pole pole. Sasa amevaa viatu yake mzuri. Unajua zile zinakuwa, mwasikia kuna corridor zingine ukitembea zimenyamaza, alafu unasikia mtu kamanda mkanatokea huko, unasikia kata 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 kata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini ya kwamba that is how it was.
Naamini ya kwamba hivyo ndivyo ilikuwa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But we lost Mr. Ananias.
Lakini tulimpoteza Bwana Anania.
And because she was not there,
Na kwa sababu hakuwepo pale,
when Ananias was dying,
wakati Anania alikuwa anakufa,
she had no time to repent.
hakuwa na wakati wa kutubu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niwaambie kitu kingine. Mimi ningekuwa huyo mama na nione mzee amekufa, kama tumekuja naye kwa mfano, mimi ningepiga magoti mara moja na kuomba msamaha. Niwaambie Peter, ngoja. Peter, ngoja kabla hujanihukumu. Najua umeshahukumu mzee, ameenda. Mimi spare my life for the sake of my children. Bwana asifiwe.
Amen.
Spare my life. Na niombe msamaha. Lakini kwa sababu pia naye alikuja kuchelewa. Hajui kama watu washapelekwa makaburini. Hiyo masaa anakuja after 3 hours ndio wale vijana walikwenda kuzika wanarudi kutoka makaburini. Ndio amesimama hapo nje, ndio Peter anawaambia wale walipeleka mume wako makaburini, miguu yao iko hapo kwa mlango inakungoja. Yaani ndio wamefika kutoka makaburini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mama kusikia anashindwa, he, kumbe mzee amekufa, akishtuka hivyo ndio kuenda. Bwana Yesu asifiwe.
Wakawacha pesa zenye walikuwa wameficha
Wakaacha. In fact waliacha pesa yote.
zote.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
There is something I want you to understand.
Kuna kitu nataka ukaweze kufahamu,
That decisions we make, they have consequences.
ya kwamba maamuzi tunayofanya yana matokeo.
Every decision you make, it has a consequence.
Kila maamuzi unayofanya yana matokeo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So, first lesson we are learning from Ananias and Sapphira is to be honest.
Kwa hivyo funzo moja tunalolifunza kutoka kwa Anania na Safira ya kwamba ni tuwe watu ambao ni waaminifu.
Learn to be honest.
Jifunze kuwa mtu muwazi.
Amen.
Amen.
Do not be a person who is deceitful.
Usikuwe mtu ambaye ni mdanganyifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be honest and be transparent.
Kuwa muwazi na ukuwe mtu wa kuwajibika.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
As a people, as a believer, as a Christian, be honest.
Kama watu, kama waumini, kama Wakristo, kuwa mtu ambaye ni muwazi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number two, you must understand that there is consequence to every sin we commit.
Kitu cha pili, lazima ufahamu ya kwamba kuna matokeo ya kila dhambi tunayofanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is a consequence to every sin that we commit.
Kuna matokeo kwa kila dhambi ambayo tunatenda.
Hallelujah.
Amen.
Unadanganya, itakukula wewe. Unaiba, itakukula wewe. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want you also to understand number three.
Ninataka pia kusema kitu cha tatu tukifahamu.
Our motives of giving
Nia yetu ya kutoa lazima iwe sawa.
must be right. You must have a right motive
Lazima uwe na nia iliyo sawa ukitoa.
when you're giving.
Wakati unatoa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because a wrong motive will attract the enemy in your life.
Kwa sababu nia mbaya itavutia adui katika maisha yako.
You see, when they wanted to give,
Unaona, wakati walipotaka kupeana,
it is a good thing to give.
ni kitu kizuri kupeana,
But the moment they received money,
lakini wakati walipokea zile fedha,
they compared the amount of the money
walilinganisha zile fedha na kanisa,
and the church. Maybe probably with the earning of the church.
pengine kwa sababu ya matoleo yanayopatikana kanisani.
Huenda walilinganisha zile fedha na maokoto ya kanisani. Wakajua maokoto ya kanisani hayafikiki kiwango. Kwa hivyo wakajua haya, tukilinganisha na yale maokoto, inamaanisha tukiweka hii kiwango tutakuwa bado tumepita yale maokoto ya kanisani.
Amen.
Kwa hivyo wacha tupeleke kiwango hiki. Na ingekuwa ni pasta kama mimi, labda ningefurahi tu na nishukuru Mungu. Lakini Roho wa Mungu hadanganywangi.
Amen.
The Spirit of God, you cannot lie to him.
Huwezi mdanganya Roho Mtakatifu wa Mungu.
Do you know, this is how most of us, we have lost our opportunities za kazi.
Unajua ni hivi wengine wetu tumepoteza nafasi zetu za kazi.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because you go in prayer.
Kwa sababu unaingia katika maombi,
You tell God, please God, if only you can bless me.
unamwambia Mungu, kama tu unaweza kunibariki, hii ndio kitu nitakachofanya.
This is what I'm going to do. I'm going to be standing in with your work.
Ninaenda kusimama na kazi yako.
I'll be paying the rent.
Nitakuwa ninalipa
The rents.
kodi ya nyumba.
I will be able to help the needy.
Nitakuwa ninasaidia wale wana mahitaji.
And the moment money comes in, the money begins to smell good.
Lakini wakati fedha zinaingia, pesa zinaanza kunukia vizuri, na unahisi, oh, hii inapendeza, siwezi peana, hii ni yangu, nimefanyia kazi.
And you feel, oh, this is awesome. I can't give it out. This is mine. I've worked for it. But remember, there is a covenant you made with the Lord.
Nakumbuka kuna agano uliweka na Bwana,
There is something you told God before you got that job.
kuna kitu ulimwambia Mungu kabla upate kazi hiyo.
You said, God, if I get this job, I'll be very faithful.
Ulisema, Bwana, nikipata kazi hii nitakuwa mwaminifu sana katika kutoa fungu langu.
In my tithing, I'll be giving full tithes.
Nitakuwa ninatoa fungu yangu kamili kwa kutoa kwangu, nitakuwa ninatoa kwa lakini wakati pesa ziliingia, shetani aliingia.
In my giving, I'll be giving generously. But the moment the money came in, Satan entered.
Amen.
You know, anytime you get money,
Unajua kila wakati unapopata pesa,
Satan will begin to preach to you.
shetani ataanza kukuhubiria na kukwambia,
And he tells you, you know, you need this money. You need this money.
unahitaji pesa hizi, unahitaji pesa hizi.
And he will remind you all things that you've not been able to do.
Na anakukumbusha vitu vyote hujaifanya.
He will remind you everything you wanted to do.
Atakukumbusha kila kitu ulitaka kufanya.
He'll tell you, oh, remember, you've not paid the school fees.
Atakwambia, oh, kumbuka haujalipa karo ya shule.
Oh, remember, the rent you've not paid.
Oh, kumbuka hujalipa kodi.
He will come.
Atakuja.
If it is a good amount of money, he will tell you,
Kama ni pesa mzuri, atakwambia
you've been working for a long period of time now.
umekuwa ukifanya kazi kwa muda mrefu sasa, umekuwa ukitembea,
You've been working. Now you need to get a vehicle.
sasa unahitaji kupata gari,
You can't continue to work.
huwezi endelea kutembea.
But the reason why God gave you money was not because of that vehicle.
Lakini sababu kwa nini Mungu alikupa pesa sio kwa sababu ya gari hilo, ni kwa sababu
It was because he wanted you to support his work or to support someone somewhere.
alitaka ukaweze kusimama na kazi yake, ama ukamsaidia mtu mahali fulani.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The moment money comes in, it begins to speak.
Wakati pesa zinaingia ndani, inaanza kuzungumza.
You have to be careful not to listen to the voice of the money, because Satan will use the money to speak to you.
Lazima uwe makini, usisikilize sauti ya pesa, kwa sababu shetani atatumia pesa kuzungumza kwa maisha yako.
Lesson 4. God knows all.
Funzo la 4, Mungu anajua kila kitu.
God knows all.
Mungu anajua kila kitu.
Nothing is hidden from him.
Hakuna chochote kimefichika kwake.
Zaburi anauliza, where can I go and hide myself?
Ni wapi ninaweza kwenda na kujificha?
If I go to hell, you are also there.
Nikienda kuzimu, pale huko pia.
If I hide myself in darkness, darkness is like light to you.
Nikijificha kwenye giza, giza ni kama mwanga kwako.
I cannot hide myself from you.
Siwezi kujificha kutoka kwako.
That is what David says.
Hiyo ndiyo Daudi anasema, siwezi kujificha kutoka kwako.
I cannot hide myself from you. The same way, we cannot hide ourselves from the Lord.
Hivyo hivyo hatuwezi kujificha kutoka kwa Bwana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We cannot.
Hatuwezi.
So if you thought maybe you can do something and hide yourself from God,
Pengine umefikiria unaweza fanya kitu na ujifiche kutoka kwa Mungu.
that is a lie.
Huo ni uongo.
You cannot hide yourself from God.
Hauwezi kujificha kutoka kwa Mungu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing you need to understand, you are the temple of the Holy Spirit.
Kitu kingine unahitaji kuelewa, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
And the Holy Spirit dwells in you.
Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako.
So he sees everything you are doing.
Hivyo anaona kila kitu unachofanya.
Therefore remain holy because the Holy Spirit dwells in you.
Hivyo basi baki mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako.
Remain holy
Baki kuwa mtakatifu
because the Holy Spirit dwells in you.
kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani mwako.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So, as we continue to learn,
Hivyo tunapoendelea kujifunza,
I want you to be sensitive in the spirit.
ninataka ukawe makini katika roho.
There are many things we have done and thinking that God is not seeing whatever we are doing.
Kuna vitu vingi tumefanya tukifikiria kana kwamba Mungu haoni kile tunafanya,
But God is seeing everything.
lakini Mungu anaona kila kitu.
Amen.
Amen.
I want us to go to the book of Luke, chapter number 21.
Nataka tuende katika kitabu cha Luka mlango wa 21
From verse number 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
If you are there, you can say amen.
Kama umefika pale unaweza sema amina.
The Bible says, and he looked up and saw the rich men casting their gift into the treasury.
Biblia inasema, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
And he saw also a certain poor widow casting in thither two mites.
Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2.
And he said, of a truth, I say unto you, that this poor widow has cast in more than they all.
Akasema, hakika nawaambia, ninawaambia ya kwamba huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
For all this have of their abundance cast into the offering of God. But she of her penury has cast in all the living that she had.
Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi. Bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo kwa kuishi.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
There is something I want you to understand here.
Kuna kitu nataka ukaweze kuelewa mahali hapa. Sio kile ambacho tunapeana,
It is what is remaining with you.
ni kile ambacho kimebaki na wewe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
This is what Jesus saw.
Hii ndio Yesu aliona.
He looked at the woman who was giving the coins.
Alimwangalia yule mwanamke ambaye alipeana zile senti, na akasema amepeana kingi kuliko mtu yeyote.
And he said, she has given much than anyone else. Why?
Kwa nini?
Because she had given
Kwa sababu alikuwa ametoa
everything about herself.
kila kitu kuhusu mali yake.
But the rich people who are there, they gave according to the abundance of what they have.
Lakini wale matajiri ambao walikuwa pale walitoa kulingana na kwa vitu vingi ambavyo walikuwa navyo.
And Jesus saying that she has given much.
Na Yesu akimwona ya kwamba ametoa kingi,
When we read to the percentage of giving,
tunapoangalia asilimia ya kutoa,
the percentage of giving and the against the percentage of possession,
tukiangalia asilimia ya kutoa kulingana na asilimia ya kile ulicho nacho,
utakuja kurealize ya kwamba the rich people retained much,
utaona ya kwamba wale matajiri walibaki na kingi,
but the woman had nothing to live with again.
lakini yule mwanamke hakuwa na chochote cha kuishi tena.
She gave everything about herself.
Alitoa kila kitu kuhusu mali yake.
God desires you to be able to reach this level whereby you can give yourself
Mungu anatamani ukaweze ukafikia kiwango hiki ambacho unaweza kujipeana kwake.
to Him. Give yourself and surrender yourself to Him.
Jipeane na ujiachilie kwake.
That means to allow Him to be in control over your life.
Hiyo inamaanisha unamruhusu akachukua udhibiti wa maisha yako.
Now, Mr. Ananias and Sapphira,
Sasa Bwana Anania na Safira
they did not give themselves fully
hawakujipeana kikamilifu kwa kazi ya Mungu.
to the work of God. The Bible says the early church, people sold whatever they had.
Biblia inasema kanisa la kwanza watu waliuza vyote Kama unaweza kusimama we mwenyewe, hauhitaji mtu kukushikilia.
By yourself, you don't need anyone to hold you. A person who is not able to stand is the only person that needs someone to support him.
Mtu ambaye hawezi kusimama ndiyo mtu pekee ambaye anahitaji mtu wa kumsaidia.
So God comes in support to those people who have no one they can trust, they can rely on, they can depend on.
Kwa hivyo Mungu anakuja kusaidia kwa wale watu ambaye hawana yeyote ambaye wanaweza mwamini, akaweza tegemea, wanaweza mtegemea.
When you make God your only strong pillar,
Wakati unamfanya Mungu awe nguzo yako ya nguvu,
that is when he will be able to take you out of that situation.
hapo ndio wakati ataweza kukutoa katika hali ile.
Mr. Ananias and Sapphira, they sat down and said, "This is all our savings.
Bwana Anania na Safira waliketi na wakasema, hii ndio pesa zetu tulikuwa tumeweka.
If we can't give it all to the church, how are we going to survive?
Kama tunaweza peana zote kanisani, ni vipi tutaishi?
How is our life going to be?
Maisha yetu yatakuwa vipi?
What about our kids?
Watoto wetu je?
What about their school?"
Kwa nini shule yao itakuwa vipi?
And they discussed.
Na wakajadiliana na wakasema,
And they said, Sapphira said to Ananias,
Safira akamwambia Anania,
"My husband, let us not be foolish.
mme wangu, tusiwe wapumbavu.
God helps those who help themselves.
Mungu anawasaidia wale wanaojisaidia.
Nobody's watching.
Hakuna mtu anatuangalia.
Even if we hide this amount, nobody will understand.
Hata kama tutaficha kiwango hiki, hakuna mtu atafahamu.
They will also know that we have given to the church,
Wataona tumepeana kanisani, lakini lazima pia tuishi.
but we also have to survive." So they decided to hide certain amount to keep for themselves.
Hivyo wakaamua kuficha kiwango fulani kuweza ikawabakia.
Jesus looked at the woman and he said, "She has given everything about herself.
Yesu akamwangalia mwanamke na akasema, ametoa kila kitu kwa ajili
All her life saving. She has given it out."
uwekezaji wote wa maisha yake ametoa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So she has given much than any of this.
Amepeana kingi kuliko watu hawa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
It is not how much you give.
Sio kwa kiasi gani unachopeana, ni kwa kiasi gani ambacho unabaki nacho.
It is how much are you remaining with. It is how much you are remaining.
Unabaki nacho.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what determines your motive of giving.
Hiyo ndio inaamua nia yako ya kutoa.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
So this woman had given out almost 90% of her life.
Kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa ametoa 90% ya maisha yake.
Amen.
Amen.
And she had given to the church.
Na alikuwa amepeana kanisani.
Another thing I want you to understand.
Kitu kingine nataka ukaweze kuelewa.
Giving should not be done for earthly praises.
Kutoa hakufai kuwa kwa kusifiwa hapa duniani.
Don't give because you need earthly praise.
Usitoe kwa sababu unataka watu wa dunia wakusifu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't give because you want people to praise you.
Usitoe kwa sababu unataka watu wakusifu.
Ati leo pasi akienda kupitia ratiba apate majina yangu pale.
Yes.
Ajue hata mimi ninatoanga. It is not about pastor. It is about your relationship with God.
Sio kuhusu mtumishi wa Mungu, ni kuhusu uhusiano wako na Mungu.
Amen. Do you know why it has become difficult for people to pay tithes?
Unajua ni kwa nini imekuwa vigumu watu kutoa fungu la kumi?
Because tithe is a test of your faithfulness with God, not man.
Kwa sababu kutoa fungu la kumi ni mjarabu wa imani yako na Mungu wako.
It is a test of your faith, of your faithfulness to God, not man.
Ni mjarabu wa imani yako ama uaminifu wako kwa Mungu.
So whether you do it rightly or you don't do it rightly, it is a test of your relationship with God.
Kwa hivyo ukifanya vizuri au usifanye vizuri ni mjarabu wa uhusiano wako na Mungu.
That is why you need to do it because of the honor of God.
Kwa hivyo unahitaji kufanya kwa sababu ya kumheshimu Mungu, sio kuwaheshimu watu.
Not to honor man. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We don't pay tithe to honor man.
Hatutoi fungu la kumi kuwaheshimu watu.
We pay tithe because we have a relationship with God.
Tunatoa fungu la kumi kwa sababu tuna uhusiano na Mungu.
And I want to honor him.
Tunamheshimu yeye.
Are we together?
Tuko pamoja.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We give in the honor of God,
Tunatoa kwa kuweza kumheshimu Mungu, sio wanadamu.
not man. Acts chapter number 4.
Matendo ya Mitume mlango wa 4.
I mean chapter 5 where we were. Verse number 4.
Mlango wa 5 mahali tulikuwa, mstari wa 4. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 4.
Our giving should be done wholeheartedly.
Kutoa kwetu kunafaa kuwe kwa moyo wote.
Give wholeheartedly.
Toa kwa moyo wote.
Not with grudging.
Sio
Kwa manunguniko.
kwa Niko.
The Bible says from verse number 4, while it remained, was it not your own?
Biblia inasema kutoka katika mstari wa 4,
And after it was sold, was it not in your own power? Why have you conceived this thing in your heart? You have not lied unto men, but unto God.
kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
I want you to understand, deception is begot in our heart.
Nataka mkafahamu ya kwamba udanganyifu unaanzia moyoni mwetu.
It begins within us.
Inaanzia ndani mwetu.
And that is why the Bible says our giving should be wholeheartedly.
Ndio maana Biblia inasema kutoa kwetu kunaweza faa kwa moyo wote.
Do not allow your heart to be deceptive.
Usiruhusu moyo wako ukawe mdanganyifu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says
Biblia inasema
kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. The heart of a man is so deceitful than anything else.
deceitful Kuliko kitu kingine.
Because in our hearts, that is where everything begins.
Kwa sababu ndani ya mioyo yetu hapo ndio kila kitu kinaanzia.
Amen.
Amen.
You need to check out your heart. The motive in your heart.
Unahitaji kuchunguza moyo wako na nia iliyo ndani mwako.
That is what will help you to be able to give in the right way.
Hiyo ndio itakusaidia kutoa katika njia inayofaa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are talking about giving because we are sharing from the story of Ananias and Sapphira.
Tunazungumza kuhusu kutoa kwa sababu tunashiriki hadithi ya historia ya Anania na Safira
And how they were giving and why they gave and died.
na jinsi walivyokuwa wanatoa na kwa nini walitoa na wakafa.
Imagine someone is bringing something to you.
Fikiri mtu analeta kitu kwako,
Then wewe unakwazika na unamuua. That is how God was.
Hivyo ndio Mungu alivyokuwa.
That means if there is anything we want to do for God,
Hiyo inamaanisha kama kuna kitu tunafaa kufanya kwa ajili ya Mungu, lazima tufanye kwa moyo wote.
we have to do it wholeheartedly. Otherwise, it may bring something else in our life.
Pasina hivyo kitaleta kitu kingine maishani mwetu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us serve God with our whole heart.
Tumtumikie Mungu kwa mioyo yetu yote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do not allow your heart to be deceptive.
Usiruhusu moyo wako ukawe mdanganyifu.
Verse number 9, Peter said unto her, now that is the wife,
Mstari wa 9. Petero anamwambia mke wa Anania,
how is it that you have agreed together to tempt the Spirit of the Lord? How have you agreed? Mumekubalianaje?
Petero akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Meaning katika mioyo yetu hapo ndo kuna matatizo. Walikaa, wakaongea, wakakubaliana, wakaambiana, oh, hii hatutapeleka yote. Wacha tupunguze. Na wakapeleka ile walipeleka. Mungu hakuwa interested with how much they will give. Alikuwa anaangalia the lump sum. Hiyo ujumla wa hiyo vitu yote ambayo ameongea. Amen. Na ndio niliwaambia wakati mwingine tunaenda churches ama tuko kanisani na unapata kwamba Mungu amekubariki tu vizuri. Lakini kwa sababu unaweza kuwa uko kwa church ama umeenda church ile yenye mapato yao yako chini. Mtu wa juu sana anatoa sadaka 50. Alafu wewe Mungu amekubariki vizuri, badala utoe ile elfu umezoea kutoa mbele za Mungu kulingana na vile mapato yako yalivyo, unasema hii kanisa siwezi weka elfu yangu. Unaamua kutoa 50 kama wao. You are lowering yourself to that standard.
Unajishusha katika kiwango hicho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't allow yourself to lower your standard. Don't allow your standard to be lowered just because of the status of the church.
Usiruhusu kiwango chako kikashushwe kwa sababu ya hali ya kanisa.
Maintain your status or your standards everywhere you go.
Dumisha viwango vyako mahali popote unapokwenda.
Amen.
Amen.
Whether it is here, whether it is another church, wherever you go,
Pengine ni hapa, kanisa nyingine, mahali popote unapokwenda.
let your standards of giving never come down.
Wacha viwango vyako vya kutoa visishuke.
Learn to maintain your standards of giving because God is the same.
Jifunze kudumisha kiwango chako cha utoaji kwa sababu Mungu ni yule yule.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Don't lower your standards of giving just because you've gone to a church
Usishushe viwango vyako vya utoaji kwa sababu umeenda kanisa
that is they are worshiping maybe kwa magunia mahali. Unasema hapa sasa I will just give to according to the standards.
Hapa nitatoa kulingana na viwango.
Hiyo achia wanasiasa.
Wanasiasa wakienda kwa makanisa imejengwa sana, wanatoa milioni 20.
Wanatoa sana.
Wakienda kwa kanisa imejengwa kidogo, wanatoa milioni 2. Wakwenda kwa ile ingine wanatoa 5,000 na 2,000. Lakini wewe mwana wa Mungu ambaye unamjua Mungu, usikubali kushuka chini.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because you're serving the same God.
Kwa sababu unamtumikia yule Mungu ambaye ni yule yule.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we together?
Tuko pamoja.
So Jesus was teaching these people.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anawafundisha watu hawa.
Akawaambia yule mwanamke alikuwa ametoa nyingi kuliko wao wote. And they felt like Jesus huyu hakuangi serious. Yaani mimi nimetoa maelfu ya pesa.
Yes.
And then huyu jamaa, huyu mama tu anatoka huko na peni. Anapeana tu peni alafu inakuwa yeye ndiye ametoa pesa mingi kutushinda. Yeye ametoa moyo wake wote. Ametoa kila kitu alikuwa nacho. Na amebaki bila chochote.
Amen.
Lakini je wewe ama na mimi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So let us learn to give with gratitude.
Kwa hivyo tujifunze kutoa kwa shukrani.
Because God needs us to be cheerful givers.
Kwa sababu Mungu anahitaji sisi tuwe watoaji wenye furaha.
The Bible tells us God loves a cheerful giver.
Biblia inatuambia Mungu anampenda anayetoa kwa furaha.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
God loves
anayetoa kwa furaha.
He loves a cheerful giver.
Anampenda anayetoa.
Don't give grudgingly.
Usitoe kwa kunungunika.
We said we cannot hide from God.
Tumesema hatuwezi kuficha kutoka kwa Mungu.
Now, another thing I wanted you to understand is that the closer we are to the grace,
Kitu kingine nimetaka tukaweze kufahamu ni kwamba wakati unakuwa karibu na ile neema,
the greater the offense of sin. The greater the offense of sin. The closer, yani vile kadri unavyosogea neema ya Mungu, ndivyo dhambi inazidi kukua hatari. So huyu hawakuelewa ya kwamba sasa Mungu ako karibu na wao sana. Kanisa limefika mahali watu wamechangamka, watu wanatoa kutoa, neema ya Mungu imeshuka, watu wanakombolewa, watu wanapona, alafu na mtu mwingine anataka kucheza ile neema. The closer you are to the grace,
kwa ukaribu ulio nao kwa ule neema,
ndivyo dhambi inavyozidi kuwa hatari.
Hatari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona unakaa mahali miujiza inatendeka, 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 mambo yanafanyika. Hey, mtu wa Mungu, hapo ndo mahali unastahili kubaki mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukienda church yenye pasi yeye ni kukata kondoo mikia na kufanya vituko yote, yeah, wewe hata ukitenda dhambi hapo offense. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna churches ile unaingia hivi unasikia hapa, my friend, unasikia wingu la utukufu, unasikia neema hapa ni kali. Mtu wa Mungu, baki mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia wakati mmoja kwamba tulikuwa na watu walikuwa wanapenda, unaona mtu anakuja church alafu anataka kuleta kusumbua sumbua na ameingia katika neema. Mtu anakuja kwa madhabahu anakwama. Watu wanaanza kufikiria, oh, pastor labda ameweka kitu. The greater the grace.
Neema inavyokuwa kubwa, inapozidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanakuja wanakwama hapo. Mtu amekuja, umemwambia tu vizuri, leo katika anga za roho nasikia Bwana ametaka ibada ya sifa. Sasa unaangalia waimbaji unawaambia, my friend, ukienda kwa madhabahu usiende na feelings za kwako. Weka feelings kwa umati wewe kwa madhabahu uende ukiwa
mtakatifu.
Na mtu anakupuuza anasema huyu pasi haelewi kitu anasema. Anatoka huko anakuja. Akifika kwa madhabahu anakwama. Na mimi vile ni mzuri nahubiri, nilikuwa nahubiri namaliza ndio natoa mtu kwa madhabahu. Si amekwama mwenyewe alijileta. Amen.
Amen.
Akikuja kwame hapo, mimi ninamaliza kuhubiri ndio nimtoe hapo. Tutahubiri naye.
Amen.
Na hawezi toka. Because wakati neema inaongezeka, ndivyo dhambi inavyozidi kuwa hatari. Ndivyo mapigo yanavyozidi kuwa mengi. Amen. Sijui kama unaelewa hiyo kitu. Wakati unasikia neema ya Mungu kwa church iko juu, hapo ni wakati mtu wa Mungu kama unakuwa mtu wa njia kwamba achana nazo haraka. Amen.
Amen.
Be straight, be clean.
Kuwa mtu msafi.
Inasema Anania alianguka na akafa.
And he died. Sapphira coming, she doesn't understand what is going on.
Safira anaingia na afahamu ni nini ambacho kinaendelea.
Probably she was carrying her mtandio on the shoulder.
Pengine alikuwa anabeba mtandio mabegani
And she's coming bouncing,
na anakuja akitembea na mtindo wa kisasa,
carrying her bag.
akibeba ya handbag yake.
She didn't understand what is going on.
Hakuelewa ni nini kinachoendelea.
Na wakati aliitwa Safira akajua sifa inataka kuanza. Kumbe si sifa.
Ehe. Mauti.
Akajua hapa mzee amefanya ile kitu na ametambulika.
Hey.
Hey.
Mungu wa rehema.
Hakujua ndo mahali hukumu inaanzia. Si Bwana atusaidie.
Amen.
Baba anatamani watu watakao mwabudu katika kumtolea katika roho na kweli. Amen.
Amen.
Tumesema the closer we are to the grace, the greater the offense of sin. I hope you have written that one down.
Naamini umeandika hiyo chini.
Now, the Bible says when this happened, when Ananias died and Sapphira died, something else happened.
Biblia inasema wakati Anania na Safira walikufa,
That the fear of God fell upon all the people that were in the house.
ya kwamba hofu ya Mungu iliwajaa watu waliokuwa kwenye kanisa
And even those who heard about the story.
na hata wale waliosikia hadithi hii.
And I want you to understand something here.
Hivyo nataka ufahamu kitu mahali hapa.
Fear is also part of worship.
Hofu pia ni sehemu ya kuabudu.
Not fear of men, but the fear of the Lord is part of worship.
Sio hofu ya watu, lakini hofu ya Bwana ni sehemu ya maabudu.
Amen.
Amen.
It is part of worship.
Ni sehemu ya maabudu.
So the Bible says fear fell upon those who were in the house and those who heard about the story.
Hivyo Biblia inasema hofu iliwajaa waliokuwa kanisani na wale waliosikia hadithi hii.
Now, finally, I want you to understand
Na mwishowe nataka ukaweze kufahamu
that sin is a deadly serious matter to God.
ya kwamba dhambi ni jambo lenye uzito na hatari kwa Mungu.
It is a deadly serious matter.
Ni ya uzito na yenye maafa.
God does not take sin lightly.
Mungu hachukulii dhambi kwa kawaida, kwa uwepesi.
So as we come to the church of God,
Hivyo tunapokuja katika kanisa la Mungu,
understand God hates sin.
fahamu ya kwamba Mungu anachukia dhambi.
So we should not live a life full of sin.
Na hivyo haifai tuishi maisha ambayo yamejaa dhambi.
Don't go about sinning
Usiende tu ukitenda dhambi
and thinking that, oh, it is okay.
ukifikiria kwamba ni sawa.
It is a deadly thing.
Ni kitu cha maafa.
And that is why Ananias and Sapphira had to die.
Na hivyo ndio kwa sababu Anania na Safira waliweza kufa.
Some of us will justify ourselves
Wengine wetu tutajifanya wenye haki
and say we are saved by grace.
na tuseme tumeokolewa kwa neema,
And I thank God because of that.
lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
But during the time of Peter,
Lakini kwa wakati wa Petero,
during the time of the apostles, was grace not available?
ule wakati wa mitume, je, neema haikuwepo?
Was grace not available?
Je, neema haikuwepo?
Were they not saved by grace?
Hawakuokolewa kwa neema?
Why did it now happen that the Ananias had to die and Sapphira had to die?
Basi kwa nini ikafanyika ya kwamba Anania alikufa na Safira akafa?
That is to show you sin is not a discussion before God.
Hiyo ni kukuonyesha ya kwamba dhambi sio ya majadiliano.
Sin is not something God takes lightly.
Dhambi si kitu Mungu anachukulia kwa wepesi.
It's up to us as Christians to avoid sin.
Ni juu yetu kama Wakristo kuweza kuepuka dhambi.
Live a holy life.
Ishi maisha matakatifu.
Try as much as possible
Jaribu kwa sana iwezekanavyo
to shun away from sin.
kutoroka dhambi.
Amen.
Amen.
Be a Christian who lives a holy life.
Kuwa Mkristo ambaye anaishi maisha matakatifu, na Mungu atakubariki.
And God will bless you. Amen.
Amen.
Can we stand on our feet?
Tusimame kwa miguu yetu.